Mkoa wa Pwani katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni 2024. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Pwani katika kipindi cha Aprili hadi Juni kufanya kazi ya uzuiaji katika ukusanyaji wa mapato upande wa ushuru wa huduma katika halmashauri ya mji wa Kibaha, katika halmashauri ya mji wa Kibaha na kufanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1,685,289,634.9 zilizokuwa zimepotea kwa baadhi ya watumishi kushindwa kufuata kanuni, sheria na taratibu za ukusanyaji wa mapato upande wa ushuru wa huduma. Katika ufuatiliaji huo, TAKUKURU ilibaini yafuatayo kwamba kuna baadhi ya watumishi wa halmashauri kitengo cha ukusanyaji wa mapato kuwa na viashiria vya uvunjifu wa maadili kwa kushindwa kuwajibika katika ufuatiliaji na ukusanyaji wa ushuru wa huduma, ambapo pia baadhi ya watumishi kuingia makubaliano na wafanyabiashara katika kulipa ushuru wa huduma na kuwaruhusu kulipa kiasi kidogo ukilinganisha na mauzo halisi. Pia baadhi ya wafanyabiashara wanapotaka kulipa ushuru wa huduma wanajikadiria mauzo yao, hivyo kusababisha kulipa ushuru wa huduma kiasi kidogo ukilinganisha na mauzo halisi kutoka kwenye ripoti ya Z ripoti kama sheria inavyotaka kwa kutumia Z ripoti katika kukokotoa mauzo yao halisi. Baadhi ya wafanyabiashara kulipa ushuru au hawalipi ushuru wa huduma kwa madai kwamba Kibaha ni eneo la uzalishaji la viwanda na sio eneo la mauzo. Hii inatokana na wafanyabiashara kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na malipo ya ushuru wa huduma na baadhi ya wafanyabiashara kumiliki FD mashine zaidi ya moja, hivyo kuficha zingine ili kukwepa kiasi sahihi wanachotakiwa kulipa. TAKUKURU ilisaidia kuongeza makusanyo hayo baada ya kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha kukusanya mapato ya halmashauri baada ya kuonekana mapato yaliyokusanywa awali katika robo tatu za mwanzo za mwaka 2000 katika mwaka wa fedha 2023/24 ni ndogo kulinganisha na vyanzo vya mapato vilivyopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha. Pia TAKUKURU ilifanya uchambuzi wa mfumo. Katika uchambuzi wa mfumo katika kipindi tajwa, ilifanya uchambuzi mmoja wa mfumo katika eneo la ukataji wa kodi ya zuio katika miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, ambapo hii inaonekana katika kiambatanisho joto namba 1 kama ambavyo mtapata kwamba katika mfumo wa ukusanyaji wa kodi ya zuio wa ununuzi wa vifaa katika huduma katika miradi ya maendeleo ilibainika kwamba ukokotwaji wa kodi ya zuio ilikuwa ni kiasi kidogo kulinganisha na kile ambacho kilipaswa kukusanywa kutoka kwa wazabuni katika halmashauri ya Kibiti, ambapo iliyokusanywa ilikuwa ni milioni 226,875,111, ikiwa ni pungufu ambayo ilipaswa ikusanywe milioni 266,951,107, hiyo kukiwa na upungufu wa zaidi ya shilingi bilioni 40, na hivyo serikali kuweza kupoteza mapato. Baada ya ufuatiliaji huo, tulifanya makubaliano na watoa huduma wanaopewa kazi katika halmashauri ya Kibaha wilaya ya Kibiti, na wameshauriwa wawe na TIN number ili halmashauri iweze kukata kodi ya zuio na kuwasilisha TRA. Pia wasimamizi wa miradi yote walielekezwa katika halmashauri ya Kibiti wameshauriwa kuhakikisha wanakokotoa vizuri ukataji wa kodi ya zuio ya serikali ili kuepusha hasara kama ambavyo uchambuzi huu umebaini. Lakini pia tulifanya ufuatiliaji katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha nilichotaja hapo cha mwezi Aprili hadi Juni, ambapo jumla ya miradi 10 yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 10 katika kipindi husika, zaidi ya miradi 10 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 10 milioni 619 katika sekta za elimu, maji, TANESCO, afya, ujenzi wa barabara na ujenzi, ambapo katika miradi hiyo hakukuwa na mapungufu yoyote ambayo imebainika katika ufuatiliaji huu. Pia tulifanya elimu kwa umma katika kipindi husika.
Tuliweza kufanya semina 47, mikutano wa hadhara 60, vipindi vya redio 5, uimarishaji wa klabu 123, uandishi wa makala 6 na TAKUKURU Rafiki. Katika kipengele cha TAKUKURU Rafiki tuliweza kufikia maeneo mbalimbali ambapo kero mbalimbali ziliibuliwa na kupatiwa ufumbuzi ambazo zilikuwa katika idara ya polisi, utawala, afya, elimu, ardhi, TANESCO na barabara, kama ambavyo tutaona katika kiambatanisho chetu namba 2. Kwa upande wa afya, kero ambayo iliibuliwa ni wagonjwa kutopata huduma ya dawa katika zahanati na vituo vya afya, ambapo hatua zilizochukuliwa, ufuatiliaji ulifanyika kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha na halmashauri ya Kibaha, na vifaa vimepatikana kwenye zahanati hizo kwa kiwango cha ngazi hizo. Pia kulikuwa na upungufu wa wahudumu wa afya kwenye zahanati na vituo vya afya, ambapo hatua zilizochukuliwa ni ufuatiliaji umefanyika kwa utaratibu wa kuongeza wahudumu wa afya kwa kuzingatia ikama. Pia kero nyingine ilikuwa ni ardhi. Kulikuwa na migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na wakulima, ambapo elimu ilitolewa kuhusu matumizi bora ya ardhi ili kuepusha migogoro ya mara kwa mara. Na pia kulikuwa na ugawaji holela wa ardhi kwa wageni na wawekezaji, ambapo pia elimu imetolewa kuhusu utaratibu wa ugawaji wa ardhi kwa wageni na wawekezaji. Katika eneo la maji pia kulikuwa na malalamiko. Wananchi walikuwa wanalalamika kwamba utaratibu wa uunganishaji wa maji haufuati utaratibu na kwamba wananchi wanalipa na kukamilisha taratibu zote huku wanakuwa wanasubiri kwa muda mrefu, ambapo ufuatiliaji ulifanyika kwenye ofisi za DAWASA ambapo wameeleza kuwa utaratibu wa kufanya malipo unakuwa kwenye foleni, hadi wa kwanza anayelipa wa kwanza ndio anahudumiwa kwanza. Kwa sababu wananchi ni wengi, ndio maana inachukua muda mrefu, hivyo wanalazimika yaani waliokuomba mwanzo ndio wanahudumiwa kwanza kutokana na wingi wa waombaji. Na pia kwa upande wa elimu kulikuwa na malalamiko kwamba kuna michango mingi sana mashuleni katika halmashauri ya mji wa Kibaha, ambapo tulifanya ufuatiliaji wa uhalali wa michango hiyo pamoja na matumizi ya fedha hizo kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha, ambapo pia kazi hiyo inaendelea. Kwa upande wa polisi pia wananchi wa Kongowe wamelalamikia jeshi la polisi kituo cha Kongowe kwa wadai fedha kwa ajili ya kusafirisha washtakiwa wao watoka Kongowe kupeleka kituo cha polisi cha Maili Moja. Ufuatiliaji dhidi ya malalamiko haya unaendelea kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na idara husika. Kwa upande wa TANESCO, wananchi wanalalamikia kuchelewa kwa miradi ya kuunganisha umeme ambayo inachukua muda mrefu wakati taratibu zote zimekuwa zimekamilika. Kufanya mawasiliano na TANESCO kwa juu tatizo hilo na kueleza kwamba wanafanya kazi kadri bajeti walioomba inavyokuja, hivyo kuomba wananchi kuendelea kuvuta subira, kwani bado ufuatiliaji wa bajeti unaendelea na pindi pesa zikipatikana wataendelea na miradi hiyo. Pia kulikuwa na malalamiko kwenye upande wa barabara, wananchi wanalalamikia kwamba barabara mbovu wa barabara ya miundombinu katika halmashauri ya mji wa Kibaha na halmashauri ya Kibaha kwamba ni mbovu sana. Ufuatiliaji kwa hii unaendelea, ambapo TARURA anaeleza kwamba matengenezo yote ya miundombinu yanafanyika kulingana na bajeti. Hivyo wameomba wananchi wawe na subira wakati serikali inaendelea kuwahudumia, wawe na subira. Pia katika kipindi husika TAKUKURU tulifanya kazi katika upande wa uchunguzi na mashtaka, ambapo upande wa uchunguzi katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni tumepokea jumla ya malalamiko 95, ambapo kati ya malalamiko hayo malalamiko 55 yalihusu rushwa na taarifa hizo zinashughulikiwa kwa mujibu wa sheria kwa kuanzisha uchunguzi, ambapo uchunguzi uko katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Pia taarifa 40 ambazo zilibaki zilionekana kwamba hazihusiani na rushwa. Tumepata malalamiko mengi, lakini kuna mengine hayahusiani na rushwa. Kwa hizo zimeshughulikiwa kwa njia ya uelimishaji, njia ya uzuiaji, ambapo zinahusu mambo ya miradi ya maendeleo, ushauri na pia tumeaisha katika idara nyingine. Taarifa hizo zilizopokelewa zimepokelewa katika mchanganuo ufuatavyo. Kwa upande wa TAMISEMI tumepokea taarifa 22. Upande wa uvuvi na mifugo tumepata taarifa 3, elimu taarifa 14, polisi 7, ardhi 12, fedha 3 Maji 2, mahakama 5, watu binafsi 9, ujenzi 6, afya 7. Kwenye mambo ya siasa tumepata 1, upande wa manunuzi tumepata 1, maendeleo ya jamii 1, mapato na kodi tumepata 1, ustawi wa jamii tumepata 1. Lakini pia kwa upande wa mashtaka, TAKUKURU mkoa wa Pwani katika kipindi husika imefungua jumla ya kesi 11 mahakamani, na katika kesi hizo jumla 11, kesi 7 watuhumiwa wametiwa hatiani. Katika kipindi husika pia mkoa wa Pwani imejifunza katika kuzuia rushwa katika uchaguzi. Kama tunavyojua kwamba mwaka huu utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa katika kutambua hilo, ofisi yetu ya TAKUKURU imejikita katika kutoa elimu ya rushwa, ambapo mkoa wetu wa Pwani una jumla ya ofisi za TAKUKURU 9, ofisi ya mkoani na wilayani kwa jumla ya ofisi 9, ambapo kuna jumla ya kata 133, tuna mitaa 490, tuna vitongoji 2029. Na kwa kipindi hiki tumeshaanza kufanya ufuatiliaji wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi, maana kuna baadhi ya vitendo ambavyo vimeweza kujitokeza, lakini TAKUKURU tumefuatilia na tunaendelea na kazi. Pia tunaendelea kuelimisha wananchi madhara ya rushwa katika uchaguzi kwa kuwafikia wadau wote wanaohusika katika uchaguzi ambao ni vyama vya siasa, wasimamizi wa uchaguzi, wanahabari na wananchi wa jamii nzima kwa ujumla. Lakini pia tuna mikakati ambayo tumepanga katika kipindi cha Julai, kuanzia Julai hadi Septemba, kwamba tumepanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi, wanasiasa, viongozi wa dini, waandishi wa habari kama nyie, wadau wote wanaoshiriki katika uchaguzi ili kujiandaa kwa uchaguzi usiokuwa na vitendo vya rushwa. Pia tuendelea kufanya udhibiti wa mapato ya serikali na usimamizi wa rasilimali za umma, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Pia tunafanya chambuzi wa mifumo na washa wadau kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zilizokamilika ili kuweka maazimio ya namna bora ya kuziba mianya ya rushwa na ufujaji kadri inavyobainika. Kwa hiyo ni wito wetu pia, wito kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. TAKUKURU mkoa wa Pwani inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za kufichua vitendo vya rushwa, wala rushwa na kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha kuwachukulia hatua wahusika, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia tunawasa wananchi wanaonunua maeneo wahusishe serikali za mitaa na kufuata sheria, kanuni na taratibu ili kuepusha migogoro ambayo huwa inajitokeza mara kwa mara na kusababisha viashiria vya rushwa. Tunawasihi watumishi wa umma na sekta binafsi watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria na taratibu ili kuzuia vitendo vya rushwa na kuleta tija katika kuwahudumia wananchi. Kuzuia rushwa ni jukumu